Venye nitaongea kwa hii video maybe itauma watu wengi, but ni vizuri sana watu wajifunze ku own mistakes zao because nowadays hii ni kitu imekuwa too much na wasichana wanazidi kuambiwa, lakini masikio hawaitumii hata kidogo. Kuna huyu mdemu wa kwaya ya SDA anaitwa Mary Clara, sijui ni Claire ama ni Clara. Mary Claire ni a very beautiful young girl, mzuri sana mwenye sauti ya kupendeza sana kwa hizi nyimbo zao za SDA. In fact ni kama ni anaongoza hiyo timu, eh? Ni kama ni anaongoza hiyo kwaya. Sauti tamu sana huyo msichana. But huyo msichana few days ago amechomwa na acid na mwanaume. Sawa, saa ako Kenyatta National Hospital fighting for a life. In fact, chances zake za kuona tena ni chache sana. Amechoma uso vibaya sana in a way that macho imekuwa affected. So kuona chances ziko very kidogo sana. Sawa. But to me, venye wengi mna blame Elvis Opio ambaye ni mwanaume alitumana hii kitendo ifanywe, mi nita blame huyu msichana and her own family because they plan they brought this upon themselves. Okay? Claire amekuwa na huyu mwanaume for 8 years. Time aliingia kwa life huyu mwanaume, huyu mwanaume alikuwa na bibi na watoto wawili. All these years bibi ameishi kulia. Na mi niliwaambia when it comes to defend goat wife, mi nitasimama na miguu zote mbili. Hata ningekuwa na mguu ya tatu nitaongezea nisimame na miguu tatu kutetea her goat wife. Huyu msichana akaingia kwa hii boma, amechukua mzee, and on top of that inasemekana alikuwa anatusi sana bibi huyu mwanaume. Okay, but all along this girl knew very well that she is not ready for polygamy marriage. Sawa, but yeye na familia yake walisikia vizuri sana na wakasupport huyu mwanaume aendelee kulipia Claire ama ni Clara, waendelee kumlipia school fees. Inasemekana huyu mwanaume amesomesha huyu msichana from form 4 to university akagraduate 4 years zote, akimlipianga school fees, akimshughulikia matumizi zake, pocket and upkeep and everything. Elvis Opio was the one anasimamia. But again, wakati msichana amegraduate na amesoma na pesa huyu mwanaume, ashaharibu boma ya huyu mwanaume, amemkula pesa zake for 8 years, ashapata degree yenye amesomeshwa na huyu mwanaume, ndo saa hii after kugraduate last year, ndo anakuja anaambia Elvis, "You are not my type, nimepata mwanaume mwingine wa kunioa." No, you yourself utafeel aje? Umeinvest kwa life ya mtu for 8 good years. Ukisomesha mtu ni kama ni mtoto wako. Hata niko sure Elvis Opio hajasomesha madada zake na mandugu zake hivi, but alijitolea kusomesha kasichana. And after kupata degree kakapata kiburi, pride ikapanda. Wakati the family ilikuwa in support of it. Inasemekana hata Elvis Opio alikuwa kwanza ana support sana familia ya huyu msichana. Eh? Ndo anakuja anamwambia ati oh, sitaki kuolewa na wewe. Eh, nishapata mwingine wa kunioa. Wakati ulikuwa unasomeshwa unakula pesa zake. Haukujua kwamba he is not your type. Haukujua wewe huwezi oleka na married man. Wakati uliingia kwa boma yake ukasambaratisha hiyo boma ukaweka bibi kwa machozi all throughout, unatusi bibi, unaharibia bibi boma. Hukujua kwamba wewe si type hiyo mwanaume. And now people wako hapo wakijifanya wazuri sana. Justice for Claire. Wacheni GBV kwa wanawake. Wacheni kuumiza wanawake. It's high time wanawake tujifunze na tufundishe wasichana wetu. If you know hutaki mtu, mwache yeye pamoja na pesa zake. Huyu msichana angejua kabisa kabisa hataki huyu mwanaume, angemwacha mapema, angekubali amsomeshe wala angekubali atumie aspend pesa on her. Si ndio? Huyu mwanaume amekuwa pamoja na huyu msichana hadi wanaimba kwaya moja, kwaya wako moja. Eh? Ni tofauti tu ni huyu mwanaume anaimba sauti mzito, huyu anaongoza na kasauti ka soft. Wamekuwa kwaya moja. Hmm? Na nyinyi mko hapa tu sijui Sai tutaanza kuaddress issues venye ziko wasichana, wanawake. If you don't want someone, wachana na pesa zake. Usikule mtu, kule mtu, kule mtu, ukuwe kama kamududu umeingililia mtu akaharibu boma yake, aka betray, aka disappoint na kubetray bibi yake, and then wewe unaamua kumwacha. We kama mwanamke utafeel aje? Ni mwanamke mgani sahii anaweza somesha mwanaume? No, comment section ni yenu. Niambieni kama we kama mwanamke unaweza somesha mwanaume for 5 good years. Ukimsomesha, kulipa school fees yenye hayuko sponsored by government, like you are paying the whole amount, and kumpea pocket money na kumshughulikia upkeep. Tell me kama unaweza fanyia mwanaume hizo vitu zote. Mnaenda mnanyonya wanaume, mnakula wanaume, mnakula wanaume, alafu sasa mshajua you are worthy, you are worthy. Wakati unakula pesa za mtu hujui you are worthy. Hii kitu ya Claire ikuwe somo kwa wengi. In fact, waachilie huyu jamaa, waachilie Elvis Opio. Ilikuwa ni hasira. Na wakishamwachilia waende kwa hiyo family wasimamie Elvis alipo pesa zake zenye amespend kwa huyo msichana na kwa hiyo familia. If it's true. Ni uchungu, it's painful. It's painful. Wasichana mnajiwekea class, mnajiwekea class. Surely. The degree you are holding ni investment ya huyu mtu. Hiyo ilikuwa kazi ya wazazi wako, but walijitoa wakakuachia your future husband. And now ukishapata the degree, Ushapata your type, your fellow graduates. You guys are joking, right? Tutaombea Claire apone. We are wishing her quick recovery. We wish akuwe well soon, like apone. Anything isiharibike kwake, like akuwe tu sawa tena. But again ikuwe lesson. Utakula pesa za mtu, you are chewing some wakati when you are chewing someone's money na kushona manguo, Na kunukia smart na kuvaa vizuri au kufikiria anything. You want to mean mwanaume alisomesha huyo msichana, ndo akuwe spec ya wengine. Yaani alimsomesha ameet quality za wale wengine, wanaume wengine. Ameet class za kupendwa na wanaume wengine. Wazazi pia tunakosea. Kama mzazi hauna pesa, mtoto hata aende ajishughulikie na huko nje, ajitume, afanye vibarua 1 2 3, ajisomeshe. Siku hizi hata watu wanajisomeshanga university. Ukienda university, a lot of people wanajisomesha, they work. Because university si kama high school, si kama primary ati sijui nisipoenda class. University unaweza hata postpone usome semester moja, hiyo ingine ufanye kazi, usome hivyo. Depends on you. So mwanaume kukula, msichana kukula mwanaume and then unamwacha, something yenye kidogo watu hawafai kusupport hata kidogo. Eh? Kila wakati justice for ladies, justice. Lakini ladies wenyewe wanatenda watu hata wako na vituko, yani wanatenda madhambi hata kuliko shetani. Some of the things ladies do ni kama hata shetani anakaanga chini. Eh? Umeona? Yani anashangaa. Mtu atakusomesha aje and then you are there. University. Na huyu ni mtu ako na watoto wawili, like this man sacrificed a lot. Taking care of his own family and taking care of you na mahitaji za kwenu plus your education. In fact, mwanaume apigiwa, anafaa kupigiwa makofi. He sponsored you. Something yenye politicians wengi huko hawafanyi, akakusponsor. Na ukamake a promise, nitaoleka na wewe. Wacheni kukula pesa za mtu ukijua kabisa kabisa huyu mtu simpendi, ama huyu mtu sura yake hivi siwezi mtaka kuishi na yeye. If you can't spend the rest of your life with that person, wacha kukula pesa zake. Simple and clear. Otherwise hii mastori ya kumwagiwa acid, kumwagiwa whatever itazidi kukua mingi oh. Itazidi kukua mingi, mi siwafichi. Na nasema hivi kama mom of girls, niko na msichana. Eh? Nasema hivi kama mama ambaye amezaa wasichana na kama mama ambaye pia mimi mwenyewe ni mwanamke, ni msichana. Ndo nasema hivi. Wacheni kutembea mkiumauma pesa za wanaume. Siku hizi wasichana waanze kutegemea mikono zao. Be hard working. Si kutembea kutegemea wanaume, sijui kuendaga mkihang hivi na wanaume.
And then you disappoint them, na wakikasirika, we are blaming them for what you have pushed them to do. Some things men do outside here, sisi wanawake we are pushing them to do those things. Oh, amechoma bibi, amefanya nini? You pushed her, you pushed him. Huyu Elvis Opio alipushiwa na huyu msichana na tamaa zake. Na ni msanii, mnatuimbia nyimbo za kupeleka watu mbinguni, lakini behind the tent mnaingia kuzimu nyuma nyuma. Mnatuimbia nyimbo za kuenda mbinguni. Hii ni karma. Respect married men. Respect a man with a family. Respect another woman's home bwana. Hii ilikuwa mama, Mungu amejibu maombi ya bibi. Because huyo bibi mumeliza miaka mingi, miaka 8 si kidogo. So tuache kushinda tusema justice for Kira, tumuombe apone. Iamke a correct life yake, asanyesanye life yake aendelee nayo. Mambo maza wenyewe ziheshimiwe. Mtu ako na bibi, wachana huyo mtu. Utaki huyu mtu, wache kukula pesa yake. Huyu mtu simtaki, wacha kukubali akusomeshe, yeye si babako. Simple and clear. Yeye si help. Yeye si mamako, yeye si babako, yeye si help. Hmm? Yeye hapeani bursary. So ukikubali mwanaume akusomeshe under the agreement of nitakuwa bibi yako, timiza. Juu yeye ashatimiza part yake ya kukusomesha, ukagraduate, ukapata hiyo degree. Usipate degree uone mtu si type yako na ni amekusomesha. Wanawake sometimes sijui tunakuangaje. Mambo ya kujitakia haya guys. Ai, ni mambo ya kujitakia hii.